Kimsingi tumeshukuru serikali kwa kutuwezesha. Sisi kazi yetu ni kwanza ni kuyatambua mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna mitaala ambayo inajibu mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa kuwapokea vijana kushiriki katika mafunzo ya ufundi stadi, hasa kwenye haya mafunzo ambayo yanahitajika kwenye zama zilizopo na zijazo za viwanda, ambazo kimsingi zinazingatia masuala ya teknolojia ikiwemo ya TEHAMA. Kwa hiyo TEHAMA ni chachu, na kama mlivyojionea ni kwamba tumeshaingia kwenye teknolojia ya mechatronics na tunakwenda mbele ambapo pia tunataka kuingiza na teknolojia ya artificial intelligence ambayo kimsingi ndio inayotumika sasa kwenye kuendesha viwanda vya kisasa vilivyopo sasa hivi na hata vya hii karne ya 21 ya viwanda. Kwa hiyo kimsingi ni tunatoa tu wito kwa vijana wengi kuepuka kasumba ya kukimbia mafunzo ya ufundi stadi. Kimsingi mafunzo ya ufundi stadi ndio mkombozi wa Watanzania walio wengi. Ni tunawajengea uwezo wa kujiajiri, kuajiri wengine, na hata zinapopatikana nafasi basi wanaweza kuajiriwa katika nafasi ambazo zinawalipa sana. Kwa hiyo huo ndio wito wetu mkubwa. Asante sana.
Tunapowasindikiza vijana wetu wanaohitimu leo katika mahafali haya, tuangalie tu kwanza ile piramidi iliyopo katika sifa zinazohitajika katika mahala pa kazi. Kimsingi inatakiwa kuwe na graduate mmoja, kwa maana engineer ambaye ni graduate ni mmoja, au hata katika fani yoyote yule anakuwa ni mmoja, ndio anakuwa overall supervisor, lakini yule chini yake anasaidiwa na technicians watano. Alafu baada ya wale watano huku chini kunatakiwa kuwe na wale artisans au wao mafundi stadi 25. Kwa hiyo ratio inasema 1 5 25. Kwa huku chini kwenye base ya pyramid ndio kuna hitaji kubwa sana la vijana wale ambao watakuwa wanafanya kazi halisi. Sasa kwa nini kunaanza kuwa na changamoto ya vijana hao wanakosa ajira wakimaliza vyuo vikuu? Kwa sababu wengi wanadhani kwamba wakipata elimu ya chuo kikuu ndio kwenye ajira, lakini kumbe kwenye ajira ni huku chini. Wanaohitajika supervisor mmoja graduate awasimamie watu watano na wale wawasimamie watendaji 25. Kwa hiyo ili vijana hawa waweze kupata ajira, kwa sababu huku chini ndio kwenye ujuzi. Yaani mtu ana ujuzi anaweza kufanya hands on kwa vitendo, lakini yule anayesoma chuo kikuu au graduate mara nyingi anakuwa ni maarifa zaidi, ana knowledge ya kutosha, lakini hawezi kutenda na nafasi yake iko moja. Lakini huku chini kuna nafasi za watu 25 na hapa katikati watu watano. Kwa hiyo utaona kwamba wale wanaojikita katika kupata hands on skills wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ajira. Na utaona kwamba nchi hii sasa inaanza kupanuka, viwanda vinaongezeka, lakini vinapoongezeka vile viwanda vinatengeneza nafasi zaidi za technicians na hawa artisans ambao wako chini, hazitengenezi ajira nyingi sana za juu. Kwa hiyo utaona uwekezaji huu au wazazi au walezi wakiwekeza katika vijana hao wakasoma wakapata skills zile za kutenda kazi kwa mikono, wanawajengea vijana mazingira makubwa sana na ya haraka ya kuweza kupata ajira. Fursa zilizopo za nafasi za kati na chini ni nyingi mno. Hata ukienda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kwa mfano, kule wanajenga kule bwawa la Mwalimu Nyerere, kule hatuhitaji graduates wengi, tunahitaji technicians wengi na wale mafundi wa kufanya maintenance kubwa wengi, lakini watakuwa wanasimamiwa na graduates wachache. Kwa kuangalia tu ratio hiyo utaona kwamba mahitaji makubwa yapo hapa katikati na huku chini. Kwa hiyo hawa vijana wakiweza kuhitimu, kwa sababu kwanza mafunzo yao yote, mafunzo yao tunasema sisi tunatoa mafunzo ambayo ni competence based, yani yanalenga zaidi kupata umahiri. Na wakitoka pale wanakuwa na umahiri wa kwenda kufanya kazi, sio kuelezea kufanya kazi. Na nikitoa mifano pia iliyopo wazi, tuna kwa mfano na programu nyingine ambayo iko kule Moshi, tunashirikiana sana na makampuni ya madini. Tunaita ni programu ya wanagezi pacha. Vijana wanasoma shuleni, chuoni na sehemu za kazi. Wale vijana wanakuwa wameiva sana na wengi sasa hivi wako mpaka nje ya taifa letu hili na wameshapanda vyeo, wengine wametoka ngazi ya kuwa Operator, lakini kutokana na uzoefu wanaopata kazini sasa wanaanza kushika nafasi za uongozi. Kwa hiyo utaona kabisa hata serikali sasa inaanza kufikiria kwamba vijana hawa wakianza kupata uzoefu wanaweza baadaye taratibu wakapanda wakafika kule juu, lakini hawapotezi ule uwezo wao kufanya kazi kwa vitendo. Kwa mimi nadhani sasa hivi wengi tuanze kuwekeza katika kuwapeleka vijana wapate skills. Na ndio maana serikali imepitisha sera mpya ya elimu. Tunazungumzia sasa hivi elimu amali. Wameona umuhimu wa watu vijana kupata skills. Kwa sababu bila skills tutatengeneza watu wanaopita na bahasha barabarani wengi tu, lakini tukiwa na skills tutatengeneza watu ambao wanakwenda ila kujiajiri wengine au kujiajiri wenyewe au kwenda kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo skills zina umuhimu mkubwa sana katika kutatua tatizo hili la ajira, lakini kuweza kuisaidia taifa letu hili liweze kufikia maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii. Mimi naitwa Angelus Ngonyani, ni mkurugenzi wa VETA kanda ya Dar es Salaam.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.